Ebana, mtu mzima Harmonize ameamua kuchafua hali ya hewa.
Ndiyo, kutokana na kwamba ule usubira sasa imekuwa kama ni ngumu sana.
Wanasema wamesubiri sana.
Ya amesubiri sana sasa, mwisho wa siku ameona kama anaendelea kupoteza tu time, kwa hiyo ni bora tu aangalie tena upande mwingine wa shilingi unakuwaje.
Amekuwa kama Jux alituambia kwamba atasubiri mpenzi wake yuko jela na nini, lakini baadaye anatuambia ana wivu. Ina maana ana wivu na mtu mwingine sasa ambaye yuko jela. Sasa ndo kama Harmonize ameshindwa kusubiri kwa Kajala.
Yeah. Hii ni kwamba unaweza ukawa unamvumilia mtu au unampigia magoti mtu kwa muda wa zaidi hata ya miezi mitatu, minne, mitano.
Ndio. Ndio.
Lakini mwisho wa siku unakuta mtu bado hajakuelewa na hataki kukubali kile ambacho wewe unakipresent kwake.
Ndio.
Kwa hiyo this time around mtu mzima Harmonize ameamua kugeuka sasa na kuja na kibano kingine zaidi.
Ndio. Sawa.
Kwa sababu kile ambacho alikitegemea kutoka kwa mwanadada Kajala inaonekana kama kinashindikana sasa.
Ndio.
Kwa hiyo akaona aje tena labda na njia nyingine zaidi ya kuweza kumuumiza moyo, kwa sababu amepambana vilivyo, ametumia pesa zake nyingi, ameweza kutoa vizawadi vingi kama ambavyo tumeweza kuona, lakini bado hakuweza kusamehewa.
Ndio.
Na ikumbuke kwamba Harmonize aliweza kuingia gharama ya kuweza kuprint mabango na kuyaweka katika mbao za matangazo zilizoko barabarani.
Ndio. Mpaka magari na vitu fulani kama hizo.
Ameweza kununua magari, vitu vya dhahabu, zile samani ambazo tulimuona mwanadada Kajala akiwa amevaa, lakini mwisho wa siku imekuwa ni ngumu kwake kupokea ule msamaha ambao alikuwa akitegemea.
Ndio.
Kwa hiyo this time around tumeona mzee mzima Harmonize ameamua kugeuka na kugeuza shilingi upande wa pili.
Sawa. Bana, hichi kitu ambacho kinazidi kutrend this time around katika mitandao ya kijamii ya Harmonize kumtambulisha huyu mdada ambaye baadaye hivi nitakuja nikusogeze huyu mdada, wengi hatumfahamu na nini. Lakini pia ni jambo ambalo sio geni masikioni mwa watu kuhusiana na Harmonize kutoka na huyu mdada. Amekuwa si mtu mgeni kwenye masikio na macho ya watu, most especially ambao wanafuatilia sana masuala ya Harmonize pia.
Mwanadada si mgeni kwenye masikio na ya mashabiki na wapenzi wa Harmonize, kwa sababu ni mwanadada ambaye anatoka nchi ya jirani tu hapa na wameshawahi kuonekana pamoja, licha ya hiyo jana tena kuonekana wakiwa pamoja.
Ndio. Ndio. Karibu sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaelewa kabisa kwamba nchi anayotoka ni moja ya nchi yenye sifa ya kutoa wanadada wazuri. Kwa hiyo Harmonize ameona ni bora, nazungumzia Rwanda, mwanadada ni mwanadada kutoka Rwanda hapo, ni Mnyarwanda.
Nchi gani hiyo? Ya majirani zetu. Rwanda.
Kwa hiyo sio haba, ni chombo sana, kwa sababu hauwezi kutoka kwenye chombo afu ukaenda ukachukua kitu ambacho sicho.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize alichokifanya ni kwamba ameenda mbali zaidi na kusema at least hata kama ana move on, lakini ana move on kwa kitu ambacho ni bora zaidi kuliko kile ambacho alikuwa nacho.
Ndio. Ndio. Na kutokana na sensa ya mwaka 2020 inaonyesha kwamba Rwanda ina takribani watu milioni 12.95, lakini unaambiwa takribani 50% ya wanawake ambao wanapatikana Rwanda wote ni warembo.
Ya, wote ni warembo, lakini hatujajua ni inachagizwa na nini, kwa maana asilimia kubwa ya wadada au warembo kutoka nchini Rwanda wote wanakuwa ni wazuri kweli kweli.
Rwanda.
Hata ukiangalia hii picha ambayo ina trend this time around kwenye mitandao ambayo inamuonesha Harmonize akiwa pamoja na huyo mwanadada kutoka nchini Rwanda, bado tuendelea kukubali na kutuunga mkono kile tunachokisema kwamba nchi ya Rwanda ni moja kati ya nchi zinazotoa watoto wazuri kwa ukanda huu wa Afrika ya.
Ndio. Ndio. Watoto wazuri. Yeah. Na kikubwa pia ambacho kimekuwa kinatajwa kwamba huenda kinachangia kwenye uzuri wao ni kwamba kwanza Mnyarwanda ni mmoja kati ya mtu ambaye anapenda kunywa maziwa.
Ya, ndio ni moja kati ya sifa kubwa ya kwao hiyo.
Yaani ndio hata akisonga ugali lazima anatumia maziwa.
Ndio.
Yaani maziwa yamekuwa ni moja kati ya chakula kikubwa kwao, kwa hiyo zinachangia sana kwenye usofti wa ngozi zao.
Ndio.
Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia ni kwamba Wanyarwanda pia wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo ile interaction inayokuwepo kati ya, yani wachanganyi watu wa nje, inapokuwepo kati ya baba na mama, wakaoana wote ni Wanyarwanda, kwa hiyo unakuta wanatoa product zile zile ambazo bado ni kali. Hizo ni moja kati ya sababu ambazo zinachagiza ule urembo wa rembo sasa kutokea nchini Rwanda.
Yeah. Sasa kama ni moja kati ya point ambazo zinachagiza hivyo, hatujajua tutegemee nini sasa kwenye hiki ambacho tunakiona kati ya Harmonize na huyu mwanadada.
Ndio. Sawa.
Je, atapata support zote na baraka zote kutoka kwa Wanyarwanda ili aweze kuchukua mtoto huyu? Ni kitu ambacho bado tunaendelea kujiuliza na sisi pia. Sijui kama anaweza akapata support na blessing zote za kuweza kumchukua huyu mtoto.
Ndio. Pengine Harmonize kutokana na umaarufu alionao mpaka this time around, tunajua Harmonize anafahamika pande tofauti tofauti za dunia, lakini pia ana kipato kikubwa.
Yeah. Kabisa ni moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa mapato.
Na ndio, hata Rwanda pia ana mashabiki wengi.
Mm.
Tunafahamu siku za nyuma mtu mzima Aubrey Drake Graham ambaye alizaliwa tarehe 24 Oktoba mwaka 1986, wengi tukifahamu kama Drake.
Mm.
Ni mmoja kati ya watu ambao walishia kumzimia huyu mdada, lakini hatukuona further steps zinaendelea.
Ndio.
Hatujajua mdada alimchomolea au ilikuwa vipi, au ndio hizo sheria za Kinyarwanda zilimbana au ilikuwaje, hatujajua.
Mm. Ya, huenda labda zikawa ni zile sheria, lakini pia huenda labda klasi ya mwanadada pia nayo iko juu.
Ndio.
Kumchomolea mtu mzima au mtu kama Drake kwa kweli ni kitu ambacho kinaweza kustaajabisha watu wengi zaidi, kwa sababu Drake ni moja kati ya wasanii wakubwa, ni moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio zaidi katika muziki wao, na sio tu katika muziki, hata pia nje ya muziki ni watu ambao tumekuwa tukiona kwamba wana mafanikio mengi makubwa na mazuri.
Ndio. Ndio. Wakubwa duniani, pesa nyingi, mengi, ya.
Kwa hiyo kusema kwamba labda alimkataa inaweza isiwe kweli, japokuwa huwezi kumkataa Drake alafu mwisho wa siku unakuja kuongea kwa Harmonize.
Ndio. Kwa jeshi
Simdharau, ila ni kwamba inaweza kilevel labda mwanadada akawa ameona kwamba ndiyo ni level yake Harmonize, kwa sababu kwanza kabisa ni mtu ambaye anatoka katika nchi jirani na nchi yake, hivyo kunaweza kukawa na ukaribu, lakini pia kunaweza kukawa na yale mapenzi ya kweli, tofauti na ile mtu ambaye anatoka katika nchi ya Canada kabisa huko ambako ni mbali zaidi na ni superstar mkubwa ambaye kiuhalisia tu ni kwamba anaangaliwa na watu wengi, lakini pia anakubaliwa na watu wengi.
kikaleta maswali. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii labda iliweza kumpa mshtuko huyu mwanadada na kuona kwamba anataka kuchezewa tu labda na hakuna mapenzi ya dhati kwa Drake ya.
Ndio. Kwa mtu mzima Drake. Sasa in case you don't know, kwa faida ya mtazamaji sasa, Harmonize ilikuwa ni mwaka jana ambayo ilikuwa ni mwaka 2021.
Mm. Mm.
Harmonize alitoka akaenda kwenye ziara yake ya kimuziki ambayo ilianza siku ya tarehe 4 ya Septemba ya mwaka 2021. Akaondoka hapa nchini akiwa na meneja wake anafahamika kama Mjerumani, akiwa na Ibrahim na Mpunga tukimfahamu kama Ibra TZ, akiwa na Jablanti mpiga picha, akiwa na Mr.
Mm. Ndio.
Simon Official, moja kati ya maproducer ambao wamekuwa wakifanya kazi Bongo pamoja na Australia. Alivyoenda nao Marekani, baada ya kufika Marekani, huyu mwanadada sasa ambaye ni Mnyarwanda anafahamika kama Yolo the Queen, aliwafungia watu wote kucomment kwenye page yake, lakini akawa amemwacha mtu mzima Harmonize, ndiye mtu ambaye alikuwa na access ya kuweza kucomment.
Ndio. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Ikaweza ku create maswali tofauti tofauti, watu wakasema ni mahusiano ya chini chini, watu wakasema ni mahusiano yapo, watu wakasema nenda rudi, nenda rudi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilishawahi kuhappen, Harmonize kutajwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Yolo.
Mm.
Lakini pia na hii picha ambayo inazidi kutrend this time around imezidi tena kuwaletea maswali watu, maswali mengi mengi tofauti tofauti, watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Bana, najua mtazamaji wetu anapenda kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kuhappen kuhusiana na Harmonize pamoja na Yolo, lakini tutazidi kumletea mataarifa mengi.
Yeah.
Tunao mataarifa mengi mezani, za ndani, nini, vitu vyote.
Yeah, ndio. Yeah, ziko nyingi. Na hii yote tutaipata katika next video inayofuata.
Ndio, usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Mwishoni mwa video hii tuwekee maoni yako, tuna sign out. Boom.